Watoto wako wanaona unatoka kila siku, unasema unaenda kuhudumia watu wa corona, na saa hizo wewe haukuji na chochote. So wanakuuliza hii kazi unashindanga ukienda na hakuna kitu unakujanga nayo, unafanyanga ya nini? Si heri uache.
Mawazo chungu nzima yanapozidi kuwateka nyara. Wahudumu wa afya wa nyanjani wanashangaa ni wapi chombo kilizama.
Unakaanga tu kama
Kwa kuhatarisha maisha yao, walijitolea mhanga katika kuzuia kusambaa kwa virusi vya COVID-19. Shughuli lukuki kama vile kuhakikisha watu wanavaa barakoa, kuwasaka waliokuwa wameambukizwa na hata kuhakikisha masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya kudhibiti COVID-19 yamefuatwa.
Nilipoingia tu hivi kwa hiyo boma, wote walikimbia, wakaingia kwa nyumba, wakajifungia, na huyo mwenye alikuwa anasemekana ako na COVID akatokea kwa dirisha. Akaniambia, wewe kazi yako ni kusumbua watu, unawaambia wako na COVID na unakuja kuongea na sisi, nani amekutuma?
Kama upewi stipend na kama hukuangi motivated, unapata saa zingine kama mtu mwenye hana hiyo passion ya kazi anapata inamuumiza. Hata wengine wetu tulianzanga na wao huko kitambo, kama mimi nilianza 2012. Unapata huyo mtu aliachia kitambo juu anaona hii kazi ya kujitolea hivi, uko na familia, saa zingine mtoto amefukuziwa karo na hakuna kitu unalipwa, unapata saa zingine inaumiza sana.
Ila wanalia kwamba wametengwa, hamna malipo waliopata licha ya serikali kuahidi kwamba watakuwa wanalipwa takriban shilingi 2500 kila mwezi.
Tulikuwa hatulipwi. Ile tulikuwa tunataka ni kwa sababu tunapenda wanavijiji wetu na yetu ni kuwapelekea ujumbe ndio wazuie isiingie. Hiyo ndio ilitupatia msukumo wa kwenda kwa community. Kama ilikuwa hatuna, hatujui na hatukupewa.
Walioko Machakos wanahisi kulikuwepo na njama licha ya serikali kutoa ufadhili kwa nyingi ya kaunti, ufadhili ambao ulikuwa pia uzingatiwe kuwapa motisha.
Kama binadamu tu wa kawaida lazima usikie tu ni kama uko sidelined. Juu unasikia kuna wengine wanapokea tu ka stipend ya kuwa motivate, na nyinyi kama watu wa level 1 hakuna kitu mnapokea.
Kwake Marion na Angeline, hili limewatua moyo kwa kuwa walitekeleza wajibu wao kikamilifu.
Ilikuwa inakuja ya kusupport mambo ya COVID-19, vile ilikuja donors wakatoa pesa, ma NGOs wakatoa pesa. Sisi kama watu wa nyanjani ambao ni level 1 tulikuwa tunatarajia at least tutakuwa motivated na kitu juu ya hii kazi ya corona. Lakini kusema tu kweli, sisi hakuna kitu tulipokea. Tulifanya tu hivyo voluntarily.
Huku wito ukitolewa ili kupandisha hadhi yao na kwamba walipwe vyema pamoja na kuimarisha huduma za afya nyanjani. Wanachotaka ni uwajibikaji kutoka kwa kaunti ambayo wanahisi imewafeli. Daktari Anselm Kituku aliyekuwa waziri wa afya kaunti Machakos anasema mpango wa kufadhili huduma za afya unafaa kuangaziwa tena.
Up to when? When was the last time they were paid and such? Because now those are the things which need to be looked at. And then I'm sure because they had also formed, I can almost call it a union, the organization, and I would believe their leaders must be engaging the governments on their payments. And in fact, as far as I'm concerned, community health volunteers are still serving. Well, unless something has changed, every month they are stipend, whatever amount they had agreed on is still either they are being paid or is accruing, whatever it is, yes. Yes, but not tying it with the COVID-19, because they came before COVID-19, and the engagement was, yeah, basically under UHC, not COVID-19, not just COVID-19, yes.
Aprili mwaka huu, Rais Ruto alifichua kuwa serikali kuu na zile za kaunti zitashirikiana katika kutoa malipo ya wahudumu wa afya wa nyanjani. Waziri wa afya wa sasa katika kaunti hiyo Daniel Yumbya, hata hivyo, alikiri kufahamu lalama zao, ila anaahidi kuyashughulikia.
Hivi karibuni tutaweka mikakati mwafaka ya kuhakikisha kwamba hawana matatizo kusonga mbele, kwamba watapewa allowances zao kufuatia kila mwezi.
Kenya ina wahudumu wa afya wa nyanjani 100,000. Kati ya hawa ni asilimia 29 tu wanaolipwa, hali inayozua maswali ya je, kuna mikakati ya kuboresha utendakazi wao? Wataendelea kusubiri hadi lini malipo yao? Na wataendelea kujitolea hadi lini katika kutoa huduma za afya bure bilashi Mashinani. Electin Odera, K24 TV.